Wengi wanapuuza ndoto, wengine wanaona ni kawaida tu, lakini Biblia inatufundisha wazi kwamba Mungu anaweza kunena kwa kupitia ndoto. Katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema Mungu husema mara moja, mara mbili, naam, kupitia ndoto za usiku. Pia Mungu anasema na watu. Watu wengi wamekuwa wakichukulia kawaida tu ndoto ambazo wanaziota, hatimaye wamejikuta wakiona matokeo mabaya juu ya zile ndoto ambazo wamekuwa wakiziota. Leo nimekuletea ukiota hizi ndoto 10 wakati wa usiku, chukua hatua haraka kabisa. Leo naenda kukufundisha ndoto 10 na tafasiri zake, maana yake kiroho na hatua za kuchukua haraka unapokuwa ukiota ndoto hizi, ili usiweze kuona uharibifu ambao unajitokeza baada ya ndoto hizi ambazo ukiziona kabisa inakubidi uchukue hatua haraka kabisa. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi kwenye chaneli ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa, nawe umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tazama video hii hadi mwisho, na kama kabisa utaona ndoto hata moja usiipuuze, ambao tayari moja kwa moja imeshawahi kutokea kwenye maisha yako, ambao mara nyingi huwa inajirudia sana kwenye maisha yako. Nitaenda kukuelekeza tafasiri ya ndoto hiyo na hatua za kuchukua kabisa haraka ili kuweza kuzuia uharibifu mkubwa ambao utaenda kutokea mbele yako. Ndoto ya kwanza, kuona maiti au kuzungumza na watu ambao ni wafu. Kama unaona kabisa wakati wa usiku unaota ukiwa unaona maiti au kuzungumza na watu ambao tayari ni wafu, hii ni ndoto ambao kabisa ukiona ndoto kama hii inakubidi moja kwa moja uchukue haraka kabisa hatua za msingi. Ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Kuona unaongea na watu tayari ambao wamekufa, au ukiwa unaona mtu ambaye amekufa tayari moja kwa moja anakuita kwa njia ya ndoto. Hii sio ndoto ya kawaida. Hii ndoto mara nyingi huwa inazungumza kuonyesha roho za udanganyifu, na mara nyingi huwa ndoto hii inapokujia inakuonyesha roho za udanganyifu ambazo zinaingia ndani yako. Na kingine kabisa huwa inaashiria mashambulizi ya kiroho. Unapokuwa unaona ndoto ambayo unaota, unaona mtu tayari ameshakufa lakini anakuita, au watu mwingine unazungumza naye moja kwa moja, kuna roho za udanganyifu zinaingia ndani yako moja kwa moja. Jua kwamba huenda wakati za usoni mbele yako kuna vitu ambavyo utafanyika vya udanganyifu, inaweza kuwa ni utapeli moja kwa moja. Kuna kitu ambacho kinakuja mbele yako ambacho baada ya kuona ndoto kama hii, kitu ambacho kitafuata mbele yako, kama ni mradi ambao ulikuwa umewekewa, kama ni project ambayo ilikuwa umeandaliwa, moja kwa moja itakuwa ni project au itakuwa ni mradi wa udanganyifu. Kwa moja kwa moja ule mradi utaenda kukuletea madhara makubwa kwenye maisha yako. Na kama ni kazi ambayo ilikuwa iko mbele yako, jua moja kwa moja huenda ni kazi hata utapeli, utakuwa unaenda kutapeliwa pesa au kiwanja chako ambacho unacho. Kwa ni heri kabisa unapoona ndoto kama hii usipuze kabisa. Wakati mwingine ndoto kama hii huonyesha mashambulizi ya kiroho. Moja kwa moja unajikuta unaongea na watu ambao tayari wamekwisha kufa kwenye ndoto. Moja kwa moja unashambuliwa na adui kwenye ulimwengu wa kiroho. Moja kwa moja anashambulia na kufifiza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndio mara nyingi ukiota ndoto kama hii, moja kwa moja unajikuta shauku ya kuendelea mbele kwenye huduma, shauku ya kuendelea mbele kwenye biashara inakuwa ndogo kabisa, kwa sababu unakuwa ni mtu mwenye mawazo na kuanza kutafakari kwamba inakuwaje naanza kuota ndoto ya mtu tayari ambaye amekwisha kupoteza maisha. Kwa inakuwa ni changamoto sana, ule uwezo wa kufikiri kwako huwa unapunguzwa. Kwa moja kwa moja inaonyesha shambulizi la kiroho. Pia ndoto kama hii inaonyesha mlango wa kiuchawi. Kwa ndoto kama hii huwa inapitisha malengo ya wachawi kuja kufifiza kile kitu ambacho nakifanya. Mara nyingi ambacho wanakifanya ni kukuletea mawazo tu ili usiweze kufikiria kwa upana kile kitu ambacho kiko mbele yako. Unapoota ndoto kama hii usipuuze kabisa. Na hatua gani ambazo unabidi kuzichukua ili kuepuka ndoto kama hii? Hatua ya kwanza, omba mara moja. Unapokuwa umeota ndoto kama hii usisubiri ya muda upite. Unapoona ndoto kama hii moja kwa moja lazima uombe mara moja. Unapoona umeota ndoto unazungumza na wafu au mtu ambaye tayari amekwisha kufa anakuita kwa jina lako, lazima moja kwa moja uombe mara moja baada ya ndoto ile. Na hatua ya pili kabisa, Tubu kama una mlango wa dhambi. Kama kuna kitu ambacho ulikifanya ambacho kinaashiria dhambi, moja kwa moja ni heri ukaanza kutubu ili kuweza kujitenganisha na madhabahu za kuzimu ambazo zinakufungulia milango ya wewe kukuingiza kwenye connection za watu ambao tayari wako kwenye hali ya wafu. Kwa hiyo lazima moja kwa moja uombe na kuanza kutubu machoni pa Mungu. Na kama kabisa umekosa mtu wa kuongoza sala ya toba, ulifanya dhambi ambayo moja kwa moja inakuashiria kifo au hatima ya kifo mbele yako, unaweza kuniambia kwenye session ya comment, nitaweza pia kukusaidia. Pia kabisa kitu cha tatu au hatua ya tatu, kusoma Zaburi ya 23. Naposema kupaka mafuta namaanisha nini? Maanake moja kwa moja ujiupdate, yani uweze kujazwa Roho Mtakatifu, uweze kuishi maisha matakatifu. Naposema sisi kama watu ambao tayari tumeokoka, mafuta yetu ambayo ni ya kutakasa kila siku ni hali ya kujawa na Roho Mtakatifu, sio mafuta kutoka kwa nabii, sio mafuta kutoka kwa wachungaji, sio mafuta kutoka kwa maprofeti wakubwa ambao unawafahamu. Hapana, haya ni mafuta, manake kujawa na Roho Mtakatifu, uweze kuona upako wa kimungu ambao upako huu ni namna ya kujawa na Roho Mtakatifu. Kwa moja kwa moja jifunze, unapoona ndoto kama hii uweze kuchukua moja kwa moja hatua za haraka kabisa kuweza kuepuka uharibifu ambao utatokea mbele yako. Ndoto ya pili,